Mama,
Be?
mimi najua najiuliza sana, lakini kifupi hawa najua kwa maana ndo huyo ndo alikuwa bosi wangu, hapa ni mdogo wake.
Kweli? Ndio maana nimeona sawa umefika hapo, umewakaribisha na mashamshamu, kumbe unawajua. Habari za huko?
La, mama yangu za wako ni hatari sana. Ni mtihani mama yangu. Mtihani mkubwa sana. Yaani kama tumefika hapa hatujielewi kama tumefika hapa kivipi.
Kwa nini?
La. He. Ni hatari. Kwanza nikushukuru sana kwa sababu nilikuwa sitegemea kama leo mimi nitalala hapa kwako. Na nilikuwa sijui kama Ongwa ni mwanao. Kwanza na binti mzuri sana, mcheshi, mkarimu, yuko vizuri kabisa.
Asante.
Cha pili mama yangu ni kwamba sisi nyumbani kuna mauzauza ambayo siyaelewi.
Aho. Nafanana zile habari zenye Ongwa uliniambia.
Ndio mama.
Ah! Poleni sana.
Mama, kama mwanao atakuwa ameshakwambia basi ndio hayo. Na sio kwamba eti ni uongo mama. Hapana. Ni ukweli, yote aliyokuambia ni ukweli. Na tunasumbuka sana. Hatujui hata tufanye nini.
Sasa hivi mnajifikiriaje kuhusu na hilo swala?
Fikra zangu niliwaza labda kama unaweza ukawa na uelewa kwa watu ambao labda wanamjua Mungu zaidi, tuelekeze kwao, tuwe tuwaone, labda kumpitia Mungu hii hali inaweza kaisha. Bi maana bila kwa Mungu hapa sisi ni sawa na wafu walio hai tu.
Hata mimi nakubaliana na wewe brother. Inabidi kumrudilia Mungu tu. Maana tumeishiwa, tumechanganyikiwa.
Poleni sana. Pole, naamini Mungu yupo, atasaidia.
Hapa kijijini kwetu kuna pastere mwenye angali na nguvu za Mungu zinamsaidia kwa kweli. Yaani akiomba, Mungu anasaidia. Ilikuwa ni heri kwanza niwafikishe kwanza huko. Huenda Mwenyezi Mungu anaweza katenda kazi.
La, yaani mama yangu kumenisaidia sana sana kabisa. Yaani hivi sielewi kama nitaanzia tena aje kuingia ndani mwangu. Sijui utaanzia wapi.
Ni wajibu mimi kuwasaidia wa baba zangu. Kwa kuwa gisi mtoto wangu ananiambia hapo, nilifanya kumuona mtoto wangu akanihadisia gisi alikuwa anaishi vizuri sana, mlimpokea kwa shangwe, mlimshika vizuri. Manake na mimi naona kama mwe wote ni watoto wangu na haki ya kuwahangaikia na kuwasaidia.
Asante sana mama.
Ndiyo.
Sawa, msijali basi, hata jioni tunaweza tukaenda.
Kwanza nilikuwa na wasiwasi na Ongwa sana.
Mimi hivyo.
Bi maana nilikuwa sijui mko wapi. Yeah. Ah, yani wewe timwanduki mpaka kwenu.
Eh, hadi nyumbani.
Basi karibu, karibu wageni.
Asante sana.
Naona umekuja pamoja na mama watoto wako.
Ndiyo.
Ya, asante, karibu sana.
Asante.
Sijui shida gani ambayo inawaleta hapa, ningehitaji unieleze sababu hapa najiandaa kwenda kanisani.
Ndiyo.
Ya.
Ni kweli baba. Hawa vijana wangu wanasumbuliwa sana na mambo ya kama mauzauza ni mengi ndani ya nyumba yao.
Ndio.
Kimzimu mara kinawatokea, kina sijui, kinawasumbua. Wakaja kunitembelea nyumbani, nikawaambia mimi nitawapeleka kwa pastere mkuu wa hichi kijiji chetu. Yaani yeye ndo pastere ambaye tunategemea nguvu za Mungu zingali kwenye yumo kabisa. Wakasema mama, tunaweza kushukuru tufikishe kwa hiyo pastere. Na ndio imebidi mimi kuwafikisha hapa kwenye wako.
Umefanya vizuri sana, na kitu ambacho nitawaambia vijana, sababu wewe unaelewa kazi ambazo Mungu anafanya katika kijiji chetu hichi. Vijana msio na hofu, maana mimi huwa siponyi, lakini anaiponya ni Mungu. Yaani huyu Mungu ambaye tunaimuomba, aliyetuumba sisi, ndiye anayefanya kazi ndani yangu. Na maandiko haya yanatuambia kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote inawezekana. Na ndio maana niwape moyo tu, maana utakapoomba kwa imani Mungu atawasaidia, mambo itakuwa sawa. Hakuna ambalo litakaloshindikana katika masuala yenu yote, maana Mungu yupo na yuko tayari kusikiliza maombi ya kila anayemwita. Labda niwaulize, haya mauzauza mnayoyaona nyumbani kwenu yana muda gani tangu yaanze?
Baba mchungaji, hayo mambo yana muda takriban mwezi mzima hivi sasa. Yanatusumbua, maana hatuna amani. Maana tunasumbuka tu nyumbani, hapa kaliki hapa laliki.
Mimi nitawafanyia maombi, sijui mtapendelea niwafanyieni maombi hapa ya kipekee au tuyafanyie nyumbani kwenu.
Mchungaji, mimi ningeomba kama inawezekana ifanyikie ndani mwangu. Inaweza kuwa bora zaidi. Kwa sababu mle ndani ndio kila siku mzimu anakuwa mle. Kwa hiyo ifanyiwe mle mle vile ili akome zaidi.
Haina shida, tayari nimewasikiliza, na hata huu mpango wa kwenda kanisani naona niwaahirishe kwa muda huu, maana hii ndio kazi ya uchungaji, lazima niifanye na mengine yatafuata baada. Yote ni kazi ya Bwana, ila tunaweza kuondoka, na kabla ya kuondoka tumshukuru Mungu basi. Katika jina la Yesu nakushukuru, nasema asante kwa ujio wa wana wako kuwepo katika nyumba ya mtumishi wako, na hawakuja hapa bure, wana shida, wana magumu, na kwa hatua hii na kwa muda huu Bwana, nimesimama kama mtumishi wako kwa ujasiri, niondoke pamoja na wao huko nyumbani kwao ambako kuna matatizo ambayo inayowazuru, inawasonga na inawasumbua. Uwe pamoja nami na utushindikize sote kwa pamoja, ili kwamba utakapokuwa katika nyumba hiyo nguvu zako zionekane na washuhudie neema kubwa ambayo inayotoka kwako. Ninakuomba nikiamini utatushiriki katika jina la Yesu. Amen.
Karibu.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Sisi humu ndani kiukweli hatuwezi kuingia kwa sababu humu ndani ndo yupo mzimu. Kwa hivyo mimi ningeomba baba mchungaji, kama itawezekana, kwa uwezo wako na utukufu wako, tungeomba hii kazi uifanyie hapa hapa.
Nawasikia, ila mimi ningependelea tuombe ndani ya nyumba, ingependeza zaidi.
Baba mchungaji, sio kwamba eti tatizo liko mpaka ndani tu. Hata hapa lilitufuata hadi nje tukakimbia. Manake ndani mimi nahisi hapana, siwezi kuingia kwa kweli. Manake hata hapa ni sawa tu.
Kwanza hapa ndo bora zaidi, kwa sababu anavyokujaga sijui kama nitasema kama anakuja kama vile nani. Kwa hiyo hapa hata akichomokea hapa tunaura kukimbia. Mimi humu ndani mo nishawahi kuingia mpaka chini ya uvungu, kumuona hivi live hivi, nikashindwa nitakimbilia wapi? Chini ya uvungu nilikuwa nimeenda kabisa. Kwa hiyo humu ndani no, bora hapa hapa, akichomoka hapa tunakula nduki.
Haina shida kwa sababu tatizo ni lenu na hapa ni kwenu, mnaelewa mazingira ya hapa. Hata hapa tutafanya maombi, itasaidia zaidi.
Asante sana baba.
Na hacha tuanze hatua mara moja tu za maombi, ila nitakachowaambia tu muondoe hoga na shaka, maana hakuna kinachomshinda Mungu. Sawa sawa.
Sawa.
Basi tunaweza kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Sema asante na shukurani kuweka nyayo za miguu yangu katika nyumba ya wajoli wako hawa, maana ulisema katika neno lako ya kwamba tukuite nao utatuitikia. Na muda kama na huu niko katika nyumba hii kwa sababu ya matatizo na shida ambazo wanazopitia wanao, na ndiyo maana kwa muda kama na huu na kwenda kukemea kila misingi yote ya giza, kila falme zote za kimashitani ambazo zinazotawala katika nyumba hii, na kwenda kuziharibu katika jina la Yesu. Naharibu kila madhabahu yote ya shetani kwa muda kama na huu, na ngoa kila misingi yote ya wachawi na kwenda kuharibu kila mipango ya kimapepo ambayo inayozuru wana wako katika nyumba hii, ni katika jina la Yesu, na kwenda kukemea yote yaondoke, yasingeliwa. Umetupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za kichawi, kila mzimu ambao unauzuru taifa hili, na kwenda kukemea ni katika jina la Yesu. Na haribu kila nguvu za mashetani kwa tupa mamlaka kukanyaga kila mizimu, kila nguvu za wachawi yote, muda kama na unakemea kwa jina la Yesu. Erebo shakatamaya, toka kwa jina la Yesu, na kwenda kuteketeza kila nguvu za mizimu, na choma ule moto ambao Elisha alikwenda kuita, na kemea pia katika jina la Yesu. Neno lako nasema ya kwamba wewe ndiye moto ulao, na teketeza kila mizimu katika jina la Yesu, na choma na choma lori temene saida lango la kotanda jomeria, na teketeza katika jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, nateketeza kila madhabahu ya shetani. Umetupa mamlaka ya kufunga kila kitu hapa chini ya jua, nateketeza nafunga kila nguvu za mashetani ni katika jina la Yesu, na nguza na yachoma kwa jina la Yesu. Nguvu zenye uwezo, zenye mamlaka, acha niyaondoe kila yote ya mwovu ibilisi na kwenda kuharibu yote ni katika jina la Yesu. Asante Yesu sababu unaweza. Asante sababu unatosha, unatenda makubwa. Yote ambayo inayosumbua taifa hili ni katika jina la Yesu, na choma na teketeza ni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naunguza, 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 na choma na yateketeza yote ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Kila nguvu za mapepo, kila nguvu za shetani na choma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kusante Mungu sababu unaweza, unatenda mambo makubwa katika nyumba hii. Utukuzwe Jehova. Asante. Tayari Mungu ameshatenda mambo makubwa. Mungu ametenda makubwa. Amekwisha kuteketeza kila nguvu za mashetani, nguvu za mizimu. Kinachobaki, chukue hili kanzu tulichome moto, maana tayari mzimu umeshapotea, na ndiyo maana ili kanzu limebaki hapa, na ndiyo sababu nimesema ni lazima lipelekwe liteketezwe kwa moto. Hebu mlichukue, chukueni, chukue ili kanzu ili kwamba tulichome moto.
Chukua wewe.
Mimi hapa? Mzimu uje uniingie.
Sasa wewe unataka mimi ndo nife? Wewe ndo mdogo ndio chukua wewe ndio kulichome. Mimi mtu mkubwa hivi.
Basi baba mchungaji, wewe chukua hiyo kanzu upeleke pale, maana mimi naogopa.
Hili ni kanzu tu limebaki, mzimu tayari kazi zake zimekwisha. Acha nikupatie nao, ondoa uoga, ondoa uoga kabisa. Hili ni vazi tu bure. Hebu lichukue ili kwamba tulichome moto. Chukua, ondoa shaka. Tayari Mungu amefanya makubwa. Chukua, hilo ni kanzu tu.
Wapi niliweka wapi?
Weka pale. Basi twendeni tukaunguze lile vazi.
Ina maana hivi kazi tumeshakwisha.
Kazi kwisha. Yaani hapa ni amani tu. Tayari Mungu amefanya makubwa.
Kweli kabisa.
Ndio. Iweni na imani, ondoeni shaka. Tayari Mungu ametenda maajabu.
Mungu ashukuriwe.
Kinachobaki twendeni tukaunguze. Hiyo tu.
Mchungaji, una uhakika?
Nina uhakika wa kutosha. Sawa sawa.
Basi sawa.
Twendeni.
Tunashukuru sana.